Sasa umesikia bwana mdogo Chotara? Chotara mimi nakuaminia, sawa? Mwaka ushapinduka, ushabadilika mwaka sasa hivi, inabidi tuwe na plan B.
Yeah.
You know my friend?
Yeah, I know.
Ehe. Sasa la msingi mwaka mpya na mambo yawe mapya.
Ndio, ndio.
Unaona bwana?
Ndio, sawa sawa.
Ehe, tukisema tupige roba inakuwa ni kosa la jinai.
Ya moto.
Tutaenda jela hiyo.
Yeah.
Unaona bwana, tutumie akili zetu ili mali tuchukue maisha, hata Mungu naye atuone kwamba hapa umechukua maisha kivile.
Ya, aone kwe okay, yeah, so yeah, hiyo kweli kweli yangu.
Au si bwana? Sasa Chotara ni hivi.
Mm.
Mimi nitajifanya mtaalamu, ni mtabiri. Yaani mimi nitajifanya mtabiri na tabiri. Ukimwona mtu yote anapita kama ni bwana baba, ni bwana mama, tunamuita hapa, tunamsimamisha, tunamtabiria.
Ah, mtabia maana yake kama mganga tuseme mganga.
Kama mtaalamu We mama una matatizo 1 2 3, tunachukua mkono wake tunamwangalia angalia.
Ah, mtaalamu ya. Yeah, sawa sawa.
Unaona bwana?
Yeah, okay.
Inakuwa hivyo. Alafu baadaye tunamtoa upepo.
Sawa sawa.
Umeona maisha hayo?
Tunamuingiza kingi.
Aye, ubebe nango.
Maisha kumbe maisha ndio yale yale.
Mwana mama huyu yule pale. Umeona huyu? Alafu bwana anaonekana yuko smart huyu mwana mama huyu.
Mpaka wana hela. Huyu hela anazo.
Au acha basi mchune, basi mchune, basi mchune.
Huyu hela zipo. Ehe.
Tujifanye kama tunaambia. Unaona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo mambo mengine yanakuwa ndo kama vile mwana mama samani. Mama samani, mama yetu samani.
Bila samani.
Kwanza habari ya saizi.
Salama.
Sisi ni waungwana wa Tanzania, lazima tusalimiane kwa karibu.
Nimevurugwa babangu, nimevurugwa niache na marejesho nadaiwa marejesho hatu nahangaika kutafuta rejesho hapa sielewi. Rejesho yenyewe haijakamilika.
Sasa hapa mamangu utakuwa uchanganyikiwi tena. Mimi nijitambulishe tu, nijitambulishe. Mimi ni mtaalamu. Unaona ni mganga.
Mganga wa nini?
Mganga wa kutabiri yani matatizo yako, halafu na kuyamaliza moja kwa moja matatizo yako.
Wewe matatizo yako yanatabiliwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu. Isipokuwa sasa kuna
Baba niache, niache kwanza nimevurugwa na marejesho. Niache.
ngoja kwanza, hebu nisikize basi kwanza. Hebu naomba kwanza mkono wako. Unaona? Unaona na M? Unaona hiyo na M hii? Ina maana M ni mafanikio. Unaona eh? Isipokuwa mafanikio haya yeye anayachezea. Unaona mama? Haya ni mafanikio. Isipokuwa mafanikio haya wewe unayachezea.
Nachezea vipi sasa na wewe baba?
Sio unachezea vipi? Wiki iliyopita ulipata danga lakini kakuzingua. Hujapata danga wiki iliyopita?
Nilipata danga alinipa hela ndefu ndio.
Sasa unaona? Ulipata danga mimi naijua ajayo. Halafu tena vile vile jana nako mtu alikuahidi akupe milioni 1, lakini bahati mbaya milioni 1 ukaikosa.
Ndio.
Uongo uongo.
Kweli yani unaongea kweli babangu, ni kweli jamani, kweli.
Sasa unaona? Unaona sasa?
Umejuaje?
Sasa
Umejuaje mtaalamu wa nyota? Hebu nitabirie.
sema tawile.
Tawile.
Unaona kazi. Halafu vile vile katika EM imechanganyika na V, Vivian. Katika Vivian hii huu mwaka mpya, huu mwaka 2023, huu mwaka kwa kwako uko mzuri sana. Isipokuwa problemu ndio hiyo, wewe una majanga.
Majanga nini tena? Majanga nini?
Asa majanga hayo mimi nataka nikutoe majanga yako kila siku upate hela. Unaona bwana? Utajaza hela nyumbani na mambo yako yataenda vizuri. Unaona bwana?
Kweli.
Una vitu gani nilivyokuweka hapa, labda nikueleke una vitu gani nilivyokuweka?
Mimi kusema kweli babangu nimechanganyikiwa kwanza hapa cha kwanza kabisa ninavyokuambia. Sili chakula kinishuki, rejesho.
Rejesho.
Ehe, cha pili nadaiwa kodi ya nyumba. Cha tatu nyota yangu chafu.
Sasa mimi nataka ni hilo sasa.
Tena masuala ya nyota hapo umegusa kwenyewe.
Umeona eh?
Umegusa kwenyewe.
Umeona?
Huyu hebu malizana naye.
Namshafisha huyu.
Malizana naye.
Unaona bwana? Sasa hiyo masuala yako yote hayo yataisha. Unaona bwana? Mimi mtaalamu Kingwendu kutoka Sumbawanga. Yote yataishamo. Umeelewa?
Kweli.
La msingi chochote ulicho nacho unipe hiyo rejesho. Una shilingi ngapi rejesho?
Baba hapa 50,000, rejesho yenyewe 72,000, lakini mpaka sasa hivi nakwambia rejesho haijatimia na hangaika. Mpaka nimeweka redio langu bonde nina 50,000 tu hapa.
Utaipata zaidi ya 50,000 sasa.
Naipata kwa njia gani baba?
Kwa njia nitakupa dawa. Nitakupa dawa wala usijali. Nitakupa dawa ndio kachimbie sehemu njia panda.
Sema tawili dada.
Tawile.
Nitakupa dawa ukachimbie sehemu. Lete hela mamangu, utapata hela zaidi ya hizo.
Baba ile hela lakini ya rejesho hii.
Mama usijali. Urejesho utapata rejesho zaidi, utapata zaidi ya milioni 8.
Hii baba hii 50,000, hii 40,000 hii ni ya rejesho. Ninavyokuambia yenyewe kwanza haijakamilika, najua 50,000 haijakamilika babangu. Yaani hela ninakopa ni ya rejesho kabisa.
Mama usijali mama.
Mimi mwenyewe sielewi hapa.
Yaani nakwambia rejesho hilo utarejeshewa hela nyingi. Utarejeshewa hela nyingi kuliko hii sasa hivi. Unaona hii 40? Utapata zaidi ya 40. Umeelewa? Sasa la msingi mama, sikiza nikwambie kitu. Kuna dawa nataka nikupe. Dawa hiyo bwana mdogo.
Yeah.
Hebu kalete dawa. Kuna dawa ya mvuto. Unaona?
Bwana. Ingia kwenye chumba changu cha kwanza cha pili hapo. Lete dawa ya mvuto.
Kwenye yeye kwenye usili.
Ehe. Sasa chukua weka kwenye kikaratasi. Dawa ya mvuto na dawa kulania rejesho apate hela nyingi ya rejesho, sawa?
Sawa sawa.
Changamka basi na muda unaenda. Mama, mimi ndo mtaalamu. Yaani nakwambia mambo yako yote yataisha. Unaenda kuchimbia dawa njia ya panda. Nikikupa dawa hiyo usigeuke nyuma wala mbele. Wewe macho yako mbele tu moja kwa moja, utafanikiwa na maisha yako. Mimi ndo mtaalamu. Sio nimekwambia, umeona
Na nisipofanikiwa jamani, na nisipofanikiwa babangu.
usipofanikiwa wewe, mimi nakwambia unakurudishia hela zako.
Hapo sawa, hapo sawa.
Unaona nyota yako?
Si umeniambia yani yote unaniambia yote hayo ni ya ukweli kabisa kabisa kabisa.
Umeiona hii emu hii?
Ndio.
Hii emu ina maana ya mwaka mpya, mambo yako mazuri na mambo mapya. Hii emu hii.
Kweli baba.
Yeah, yaani emu inashikia kwenye kuanzia milioni, emu milioni. Kwa hiyo milioni 8, milioni 10, milioni 100.
Mabilioni naweza nikapata.
Yeah. Bebe nangu, wewe niamini mimi. Bwana mdogo, mbona unachelewa na wewe bana, fanya haraka bana, mpaka nani mpaka nani tena? Eh? Mpaka tena nani? Ehe.
Anaongea kidogo kutafuta kuni.
Ah, sasa umeona hii? Hii dawa kwa Kizaramo inaitwa nani boka boka bweza kwa yayago. Yaani boka boka bweza kwa yayago. Yaani unapokonya huku unarudisha kwa mwenzio. Unaona? Kwa hiyo atakurudishia hela zako zote. Nimechanganyika. Sasa hii dawa hii. Unaenda hivi unaenda hivi.
Mimi nilikuwa naenda hivi napeleka rejesho.
Sasa nenda moja kwa moja usigeuke nyuma. Kwenye njia panda ile. Umeona njia panda pale?
Ndio nimeiona.
Ukifika njia panda pale, chimba, iweke pale. Ongea yote unayoyataka katika maisha yako.
Kweli.
Haki ya mama. Fanya haraka, usigeuke nyuma.
Nisigeuke nyuma babangu.
Yaani utageuka jiwe itakuwa ni shida. Usifikirie hela, hela ndogo sana hii utapata hela.
Utapata zaidi ya hii hapa.
Acha kaduru genda mimi na goe. Yeah. Umeona sasa? Usigeuke nyuma sawa eh?
Haya.
Ukifika njia panda unachimbia.
Haya.
Yeah, ubebe nangu. Unaona sasa? Haya ndo maisha. Unaona sasa? Sasa hapa mwana wane. Wewe cheupe.
Ah,
Geuka nyuma itakuwa noma. Hebu njoo kwanza. Yaani mwaka tumeuanza vizuri.
Nakuja mme wangu.
Na mihela kama yote.
Wacha.
Haki ya Mungu na mihela kama yote.
Mme wangu.
Nimemshika mjinga mjinga huko maana kwa raha zangu.
Mme wangu kweli.
Ye. Kuna mihela kama yote. Kuna mwanamama mmoja kajigonga gonga.
Ehe.
Mimi na matatizo, na shida, na mikosi.
Ehe. Ehe.
Nikajifanya mtaalamu. Nikamwambia, we, mimi ndo mtaalamu wa Sumbawanga.
We.
Ye, lete mkono wako mwenzangu, nilete mkono kaangalia. Nikamwambia, umeona hiyo?
Eh.
Ye mwi maisha haya, mwaka mpya. Basi kanielewa. Nikamwambia sasa toa hela kidogo. Akasema napeleka hela vikoba na shilingi 40,000. Nikamwambia utapata zaidi ya 40,000.
Wacha mme wangu.
Nikamfungia dawa ya uongo na kweli mwanangu nje. Nikamwambia usigeuke nyuma. Nenda mbeleni.
Wacha mme wangu, hata siamini.
Ye. Mimi si hapa kama muamini.
Wow.
40,000 mwana mama. Tena yote kana wewe.
Kweli mme wangu, na afadhali mme wangu Mama Maria Ndela Kijola nakwambia 10,000.
Umeona eh? Ehe.
Naenda kumpa 10,000 yake mme wangu.
Usijali. Tusikane na madeni.
Jamani, hata siamini mme wangu. Wow jamani.
Wao yeye uko baada kuona hela mbali siku zote ni wao.
Mme wangu nakupenda.
Uongo mtupu. Uongo mtupu. Siku zote hata kuni wao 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 umeona hela wao. Wao. Ubebe nango.
Yaani mme wangu leo nakwambia utafurahi leo.
Kipi kigeni?
Tena utafurahi mme wangu.
Kipi kigeni?
Utakijua leo usiku.
Yeah, bebe nango. Basi mimi nataka unipikie pilau sasa. Umeona? Nina hamu ya pilau. Unipikie pilau nile nijivinjari. Mwaka mpya na mambo mapya. Watu wasema Januari mbaya, Januari sasa
Usijali.
mama yangu.
We mzee, nipe langu, nipe langu, nipe langu, nipe hela yangu.
Ngoja sasa kwani
Wewe wewe uniambia mtaalamu wa tibasiria.
sisi ni
Uliniambia mganga nyota unapandisha nyota. Unanifanya mimi sina akili timamu na kupe langu marejesho wewe. Nipe langu, nipe langu.
mama
Nipe langu, sitaki cha mama, nipe langu.
usijichezie watu, wewe nikuelekeze vizuri basi. Si nimekupa dawa lakini.
Wewe hujaniambia mganga wewe.
Si ndiye kama
Oh, nitafanikiwa, nyota yangu chafu, sijui nitapendwa na wanaume, nitapewa na madanga hela, nikachimbia hela. Nimeenda kuchimbia dawa yako kule, dawa haijafanya kazi, hela yangu rejesho imejaa. Nige hela yangu. Nige hela huko.
sasa wewe dawa itafanya kazi utaua ua.
Mzee, nitakupiga misamba sasa hivi ya Kichina.
Mama yangu.
Mwenzako mimi viatu, unielewa eh? Mimi taila, mimi chizi fresh. Mimi tena milembe imeshindikana, nipe hela yangu. Nipe.
Mwenzangu.
Wewe mzee, nipe hela yangu, nipe hela yangu. Sitaki nikakuashia moto majirani wakajia. Nipe hela yangu.
Sasa leo ndo uganga, leo ndo utapona.
Wewe uniambia nitafanikiwa, sitafanikiwa? Naona
We mama, usinijazie watu.
wewe mzee nitakupiga mtu pasua.
Mama nisamee basi, utanijazia watu.
Wewe dada tulia, mume wako tapeli. Tulia, naomba tulia, nitakuchafua.
Jamani mama.
Nitakuchafua wewe dada.
Mama unanidhalilisha, hebu niache basi.
Naomba nipe hela yangu babu. Nipe hela yangu babu, wewe sio mganga, toka toka.
Watu.
Toka. Mwizi.